Hamjambo Wakenya tena. Watu wengine wanatuona kama sisi ni matako yao. Na hatuwezi kubali hiyo. Kibet Bull amefika vizuri, amenona, amejipaka mafuta, ako na sura mzuri. Nani amewahi kaa kwa sel? Ukikaa kwa sel wiki moja, mzee unaparara vizuri, nguo zinakataa kutoshea kwa mwili. But this case ya Kibet Bull, Kibet my friend, nyo mwaweche logo imi bwana, tuambie mahali ulikuwa tu.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii baada ya Kibet Bull kuachiliwa baada ya kusemekana kwamba alikuwa abducted. Na Kibet Bull anafahamika vyema kabisa kwa uchoraji wa cartoons za Kasongo, na inasemekana kwamba wakati ambapo aliwachiliwa alikuwa sawa, ni kana kwamba hakuna kitu ambacho kilimfanyikia, alikuwa buheri wa afya, hata hakusalimiwa. Na hii yote ilikuwa revealed na huyu kaka anayefahamika kama Julius Kirui ambaye alinamena kusema kwamba Kibet Bull hakuwa abducted ila aliji abduct na leta kujitokeza kwa sababu alitoka akiwa na toothpick, inaonyesha place alikuwa akikula unono unono. Na hii video ya ukaka iliweza kupokelewa vyema kabisa na mafans pale kwenye social media, pale kwenye social handle za kwake. Levron alisema Kibet Bull was paid, ajifiche, Kenyan sio wajinga. Brighton Kibe naye akasema so aliji abduct ndo asiende Israel after amepata scholarship. Alpha Cloud akasema kijana kama Billy Mwangi hata nguvu hakuwa nayo hadi akapelekwa OC. Kuna huyo anaitwa Baba Joshua, Kibet Bull ni mkora anatumiwa na Gachagua. Roland Nyawanga akasema unakaa matako yako mbwa wewe. Huyo aliweza kumtukana huyu na huyu Joseph Kirui. Lichman akasema for real, hapo ni ukweli, huyu jamaa hakuwa ameshikwa, huyu alishikwa na boss wake, alijoke na pesa ya mtu. Ngano Peter naye akasema na imagine ati aliwachiliwa after 15 days na bado akaenda kudance disco matanga. Be serious bro. Tazama hii video ya ukaka.
Hamjambo Wakenya tena. Watu wengine wanatuona kama sisi ni matako yao. Na hatuwezi kubali hiyo. Kibet Bull amefika vizuri, amenona, amejipaka mafuta, ako na sura mzuri. Nani amewahi kaa kwa sel? Ukikaa kwa sel wiki moja, mzee unaparara vizuri, nguo zinakataa kutoshea kwa mwili. But this case ya Kibet Bull, Kibet my friend, nyo mwaweche logo imi bwana, tuambie mahali ulikuwa tu. It's not a big issue. Wewe huko abducted. Uliza vile watu, ona vile watu wenye walikuwa amekuwa abducted vile wako. Wewe umenona vizuri, umekula vizuri. Yaani hata ulikuwa na toothpick, that means ulikuwa unakula nyama. Tuambie mahali ilikuwa Kibet, ndio tuamini ulikuwa umekuwa abducted. Okay. Sisi si DCI but we are FBI. Tunajua nani alikuwa abducted, nani alikuwa anakula vizuri, nani alikuwa analala vizuri. Hata wewe umeoga, si wewe ulikuwa unaoga vizuri. Okay, tuambie kitu, tell us ile kitu tutafanya tujue wewe ulikuwa abducted. But according to me, wewe ulikuwa mahali unakula tu, kaa kwa swimming pool mahali mahali, na hii tabia ikome.
This is for entertainment purposes only. So now that the abductees are back, we have to ask the question, what are they doing with these guys? From the way Kibet was acting, and mainly Kibet, and he was their main target, it looks like these guys are being cloned to become state agents. Because Kibet now has, he was even saying he looked clean, he looked fresh. And then he talked about how his phone was destroyed. And there was someone on X who was saying the only reason they destroy your phone is because you meet a high level asset like Nabii himself. You heard how, I mean, I think Nabii met this guy.
And told him one or two things. Kibet doesn't look like he was guzwad, a bad one. But have you seen the picture of Bernard Kavuli, where he was totally covered? Him, he looks like he went through something. But I really think these guys are cloned into becoming state assets or something like that. And in